Vijana wa Bunda wa kike na wa kiume walimisi burudani, na kama mnavyojua historia ya Bulaya Cup imekuwa ikitoa vipaji mbalimbali, na leo kama mmeona tuna wachezaji wako Coast, KFC, KMC, wapo Namungo, wapo Mbeya City na timu nyingi tu, wengine JKT Ruvu, wengine walikuwa Zanzibar. Kwa hiyo na leo hii ukizungumzia historia ya wachezaji ambao wapo wanafanya vizuri, leo ambaye tuna Novatus ambaye alianzia biashara yule, amechezea biashara ya Mara, lakini leo yuko Ukraine. Kwa hiyo tunaona hii michuano mtu anaweza akaiona michuano tu midogo iko kwenye majimbo huko, lakini impact yake ni kubwa kwa sababu vipaji vyovyote vinatengenezwa huku chini and then vinaenda kwenye vilabu. Kwa hiyo mimi nimeitikia wito wao kama dada yao, mama yao kwamba tumemiss michezo. Ndio maana mwezi uliopita kwa kuanzia tukaanza tuna dabi ya timu mbili ambazo ndio washindani wakubwa hapa Bunda. Kwa nikasema sio mbaya na mimi nikaitikia wito wao, sababu Esther Cup ilianza tangu mwaka 2010 ikasimama kidogo. Kwa hiyo ndio burudani inaendelea, imerudi, na this time kutakuwa pia na mpira wa miguu wa wanawake kama ambavyo umeona, na kesho ndio watafungua wakiongozwa na timu ambayo inacheza ligi kuu ya wanawake ambayo ni Bunda Queens, watacheza na Bunda Girls. Hiyo yote pia ni kuinua vipaji vya watoto wa kike. Watoto wa kike ambao wanapenda kucheza football wakiona leo Bunda Queens ambayo ina wachezaji watano kwenye timu ya taifa ya under 17 ya wanawake Serengeti, wanapata morali na wenyewe wa kuona hivi kumbe football sio tu mpira tu wa wanaume, kumbe hata football ya wanawake pia wanaweza wakacheza. Lakini pia nimeona pia kuna changamoto ya kulala kidogo kwenye michezo ya netball, na mimi ni mpenzi pia wa netball, kwa nikasema kwa kuanzia na wenyewe wawepo.